Si kwa uwezo wangu mahali nimesimama, bali ni kwa uwezo wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hakika nasikia kumshukuru Mungu kwa yale ambayo amenitendea. Nimepata shida miaka mingi, nimetatizika na kichwa, kifua. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asifiwe Yesu.
Amen.
Hakika nasikia kumshukuru Mungu asubuhi ya leo, kwa sababu wiki iliyoisha ilikuwa Alhamisi, nilianzwa na kichwa na kifua na hii koo, nikawa siwezi hata kumeza kitu, ilikuwa ni shida, siwezi meza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini nasikia kushukuru Mungu kwa sababu hiyo siku nilishinda tu na shida nikiwa kazini, mpaka ikabidi nikaenda mahali nikalala, nikakaa hapo mpaka nikaulizwa na wenzangu ni nini mbaya, nikasema mimi basi sina kitu, ile kuwatia tu moyo, lakini mwenyewe najua vile nasikia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hakika nilikaa hiyo siku mpaka ilipofika jioni, niliporudi nyumbani. Nilipofika nyumbani sasa nasikia tu kichwa cha niuma zaidi, mwili umeniingia baridi, alafu hii koo pia siwezi hata kula, kumeza mate ni shida. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini nasikia kushukuru Mungu, nilikuwa na chupa ya mafuta ambayo niliombewa hapa kanisani, ilikuwa haina kitu, lakini kwa sababu ya imani yangu nilisema kile kidogo ambacho kiko hapo nitajaribu kujipaka ili inisaidie kwa ile hali ambayo naisikia, angalau nifunguka hata hii koo kumeza. Masikio ilikuwa nasikia tu nikaa miba, nadungwa na miba, kichwa cha uma ile over, hata kuongea, kila atakayeongea nasema ni kelele, mpaka sauti ikafungika kabisa, hata mimi mwenyewe kawa kuongea siwezi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini nashukuru Mungu, nilipochukua yale mafuta kidogo, nilipojipaka kwa koo, kwa masikio, alafu nikasaidiwa na maombi, na nilikuwa huko nyuma niliombewa na mchungaji. Lakini nasikia kushukuru Mungu kwa sababu after kujipaka hayo mafuta ya kanisani nilipata usingizi, nikalala usiku kwa usingizi. Sasa nikaona nikaletwa tu watu wamevaa nguo nyeupe. Bwana Yesu asifiwe. Na walikuwa na vitu wameshikilia kwa mikono kama makasi hivi.
Amen.
Hakika nasikia kushukuru Mungu kwa sababu niliona tu wakinifanyia operation ambayo nilikuwa sijui ni operation gani. Niliona tu nyama zinakatwa kwa mwili wangu zikiwekwa kando. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nyama ziliendelea kukatwa hizo zikiwekwa kando mpaka wakamaliza. Walipomaliza nilisikia tu sauti, umepona katika jina la Yesu. Sikia kushukuru Mungu, nikasema asante kwa sababu naona nimepona. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nikalala. Ilipofika asubuhi, ilikuwa Ijumaa, nikatayarisha watoto wangu wakaenda shule, na pia mimi mwenyewe nikatoka nikaenda kujisaidia. Sasa ile hali ya kwenda haja ikabidi nikasikia tu ni kitu ambacho kinataka kutoka. Sasa ile nikavuta tu kidogo, nikatoa nyama, kipisi cha nyama hivi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hakika hiyo nyama nilibeba na nikaionyesha watu, mpaka nikaenda mpaka kazini, nikamwonyesha dadangu hapa Alice, tunafanya kazi pamoja. Hata yeye alishangaa, alisema kwani hii ilikuwa wapi? Nikamwambia nimeitoa kwa mdomo. Akasema he, basi ni Mungu huyu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nilikaa na hiyo hali, nikasikia tu ni uchungu wa vidonda kwa koo na kwa masikio na kifua, nasikia tu ni uchungu, lakini ile hali ikawa imeniondokea. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Baada ya ilipofika saa 3 nikasikia tu hali nyingine imenibana tu kwa kifua na tumbo, nasikia kama kuna vitu vinatembea kwa tumbo. Nikasikia, nikaona afadhali nikachukue mafuta tena kwa mwenzangu, nikajipaka hayo mafuta. Nilipofika nyumbani kutayarisha chakula watoto wangu cha lunch, ikabidi nikasikia tu haja kubwa. Sasa ile haja kubwa vile naisikia, nasikia kambe nitaharisha. Nilipoenda chooni nilichukua tu gazeti nikaekelea tu pale, nikafanya hiyo shughuli yangu pale. Hata sikuwa na haja kubwa vile, lakini vile vitu ambavyo nilivitoa kwa mdomo pia vikatoka kwa haja kubwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo nasikia kushukuru Mungu, nilipotoka hapo nilipata uponyaji mpaka sasa hivi sisikii mahali popote panaponiuma, nasikia kushukuru Mungu.
Amen.
Kwa hivyo tutakaposimama, tusimame tukishikilia Mungu, tujue Mungu ndio kimbilio la maisha yetu. Ni hayo, Mungu awabariki.